Na hata katika ugonjwa huu wa corona Mungu ametusaidia, tumeshinda. Hata hapa ninaowaona wenye barakoa siwaoni. Hii ni kudhihirisha kwamba Tanzania tuko salama. Niwaombe ndugu zangu wakulima, tujihadhari na kuuza mazao yetu kwa bei ya chini. Kwa sasa hivi wameshaingia walanguzi, wanatuzungukia. Walanguzi hao wengine ni wa humu humu, wengine ni kutoka nje ya nchi. Tunauza mazao yetu. Niwaombe wananchi na wakulima, inawezekana mwaka huu au mwaka unaokuja usiwe mzuri sana. Msiuze mazao yenu kwa bei ya kutupa. Baadaye mtanunua hivyo vyakula kwa bei ya juu wakati njaa zitakazoingia. Tunafahamu maeneo mengi katika Afrika na katika dunia yatapata shida ya chakula. Ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza, tuuze kwa bei ya juu sana. Watwangeni kweli, nasema watwangeni sana. Nilikuwa nasikia kule Shinyanga watu wanaenda kununua mpaka mpunga ukiwa bado shambani. Watauvuna, watapeleka katika maeneo yao, baadaye mtapata shida. Niwaombe ndugu zangu wakulima, mwaka huu umekuwa mzuri kwetu sisi kwa kupata chakula cha kutosha, tukitunze, na kama ni kukiuza, tukiuze wakati mwafaka, wakati tumekaribia kuvuna, na tuuze kwa bei ya juu. Hapo ndipo tutapata faida ya nguvu zetu. Tusikubali kamwe kudanganywa. Mwaka huu na mwaka unaokuja sio mzuri sana, na serikali haina shamba, lakini kwa mvua zinazoendelea kidogo kidogo tulime mazao yanayohimili ukame, kama ni viazi, uwele na kadhalika. Hivi navyo vitanunuliwa tu na vingine tutavitumia wakati wa njaa. Ninashukuru watani zangu Wagogo wameanza kubadilika. Mwaka huu wamelima hapa. Ninashukuru, waendelee kulima. Hakuna vyakula vya bure, si vya matona au vya nani, hakuna cha bure. Kwa upande wa Ikulu pia tayari tumejenga ukuta wa kuzunguka eneo zima la Ikulu. Napenda niwashukuru sana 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 Jeshi la Wananchi chini ya JKT ndio waliojenga ukuta huu wote wa kilomita 27 na walijenga kwa muda mfupi sana. Hongereni sana Jeshi la Wananchi. Kujengwa ukuta wa kilomita 27 sio kitu kidogo. Na katika hilo ningependa niarifu kuwa Ikulu hii ya Chamwino ina eneo kubwa sana. Zimetajwa hapa ni takriban ekari 8,473, karibu kilomita za mraba 34. Ukichukua kisiwa cha Sanane kina kilomita za mraba 2.1. Sina uhakika hapa duniani kama kuna ikulu nyingine yenye eneo kubwa kama hili letu. Ikulu ya Dar es Salaam ukikusanya pamoja na barabara zake ina hekari 41.8. Ikulu ya mwanzo iliyokuwa imechaguliwa na Baba wa Taifa ilikuwa na ukubwa wa hekari 61.2. Kwa mwelekeo wa sasa, ndio maana tuliamua badala ya kubaki na kilomita 61 kama alivyokuwa ameamua Baba wa Taifa, tuziongeze ziwe kilomita 8,470. Na ndiyo maana mtaona katika eneo hili tayari tuna twiga, Kwa hiyo wakina Ndugai ambao si ajabu hawajawahi kuona twiga, walikuwa wakiona fisi, watakuja kuona twiga hapa. Kuna pundamilia, kuna swara, kuna pofu, wote wameshaletwa humu pamoja na wanyama wengine. Kwa hiyo ninaamini kuwa eneo hili litakuwa pia eneo la utalii kwa sababu ni makao makuu ya nchi na watu watakuwa wanafaidika kwa ajili ya kuja kuangalia hivi vitu kama vivutio. Mbali na kujenga, tayari tumeshajenga barabara ndani ya Ikulu na zingine zinaendelea kujengwa, ikiwa ni pamoja na barabara mlioipitia ambayo itaunganisha kwenye main road na itakuwa barabara yenye njia nne. Tayari tumejenga pia jengo la awali la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya rais. Na leo kama mnavyofahamu, tuko kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya Ikulu. Ofisi hii kama mlivyosikia itajengwa kwa mfano wa Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Tofauti tu ndogo iliyopo ni kwamba hii itakuwa na gorofa pia ya chini, basement, ambayo ya Dar es Salaam hainayo. Kila kitu kilichopo katika ofisi za Ikulu za Dar es Salaam kitakuwepo kwenye Ikulu hii mpya. Aidha, majengo yote yaliyojengwa hapa Chamwino kati ya mwaka 1977 na 81 yataendelea kuwepo. Hakuna hata moja litakalobomolewa. Tumefanya hivyo kwa lengo la kutunza historia ya Ikulu ya Dar es Salaam pamoja na Chamwino. Ukweli ndugu zangu wa Tanzania, Nyerere aliona mbali. Tangia nihamie hapa mimi Dodoma, hapa Chamwino, kwanza najisikia raha kweli. Ni pazuri. Nasema ndugu zangu, ni pazuri. Ni pazuri. Lakini ukiangalia hata lile jengo la kwanza, waheshimiwa marais wastaafu watashuhudia, limejengwa katika mtindo wa tofauti. Ndani mle kuna mawe makubwa sana. Bafu la baba wa taifa lipo na tumeliacha hivyo hivyo. Sitting room pale imezungukwa na mawe. Ukiwa mwoga mwoga wa mawe mawe huwezi ukaingia. Lakini panapendeza. Vijana hawa ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali, wapo vijana ambao wamekuja kujitolea na wana degree. Ni wasomi wazuri tu. Ndio maana nashindwa kuahidi hapa, lakini ngoja tujenge Ikulu tuimalize. Mungu yupo. Ninaambiwa ni vijana 2400. Sasa Brigadier General, usiniongezee wengine wala usinipunguzie wengine. Lakini nawapongeza sana pia makamanda, mnafanya kazi. Imefikia mahali kila kazi ninayowapa Jeshi la Wananchi chini ya kikosi chao cha JKT ninakuwa na uhakika. Tuliwapa Mererani kilomita 25 wakamaliza. Tukawapa nyumba za serikali. Hizi nyumba bajeti yake ilikuwa karibu bilioni 200. Nikasema hapana, Tutapanga kila nyumba ya wizara ijengwe kwa bilioni moja moja. Waziri atakayeshindwa kujenga nyumba kwa bilioni 1 aondoke, waje wengine wajenge. Bahati nzuri, ndani ya miezi miwili mitatu, chini ya usimamizi wa waziri mkuu, nyumba zote zilikamilika, na walitumia makandarasi wakiwemo JKT. Napenda pia kuwapongeza TBA ambao ndio maconsultant, wamefanya kazi nzuri. Waendelee kusimamia hili jengo la Ikulu na liweze kumalizika. Ninafahamu fedha za mwanzo tulizowapa ilikuwa bilioni 1, na jana nilipopita hapa niliambiwa hizo zimekwisha, na Brigadier General ameniambia tukiwapa hela ndani ya miezi 4 5 watakuwa wamemaliza Ikulu. Na wakanieleza sehemu hii ya mwanzo ndio ilikuwa ngumu zaidi, kwa sababu ilikuwa ni kuchimba na kulipua na kutoa mawe. Kwa hiyo foundation wameshamaliza, kwa hiyo kazi iliyobaki ni ya kwenda mbele tu. Nilimuita waziri wa fedha na katibu mkuu wake kwamba wao ndio watunza fedha za serikali hii na Ikulu lazima ikamilike. Niliwaagiza jana watoe bilioni 2, bilioni 2 wapelekewe JKT. Sasa waziri wa fedha sijui yuko wapi. Umeshaandaa hizo hela?
Tayari Mheshimiwa Rais.
Zinaingia lini? Leo, kesho?
Zinaingia leo.
Leo zinaingia. Basi ubarikiwe, ole wako zisiingie huko ita. Kwa hiyo Brigadier Generali, bilioni 2 mnapata, muhakikishe sasa mnajenga, mnamaliza. Na mimi sina wasiwasi na ninyi, nina uhakika mtamaliza. Hata hawa vijana nao wanahitaji maslahi yao baadaye, baada ya kumaliza hili jengo. Kwa hiyo ni matumaini yangu ujenzi wa Ikulu huu utakamilika. Na kwa consultant TBA hakikisheni mnasimamia na kumalizika.
Mheshimiwa, kwa kifupi tu na kifupi iwezekanavyo, nikushukuru sana kwa utashi ulio nao, ukakumbuka kwamba kuna tausi waliletwa na baba wa taifa, wakatunzwa vizuri na Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi akakabidhi kijiko kwa Mzee Mkapa akawatunza vizuri. Mzee Mkapa akakabidhi kwa Mzee Kikwete ambaye naye akawatunza vizuri, hakuwala. Leo Mzee Kikwete ametufurahisha, amesema anakwenda na tausi wake Msoga, lakini Msoga kuna nguchiro kule. Sasa amemthibitishia Mheshimiwa Rais sasa, au nguchiro waliokuwepo kule na vicheche waliokuwepo kule sio shughuli yako, au ni achimi, hawali tausi wangu hata mmoja Msoga kule. Na pia ukamkumbuka Mama Maria Nyerere ambaye ndiye mama wao wa kwanza hao tausi, naye leo anaondoka nao kwa umri wa Mama Maria Nyerere. Na nikikumbuka leo Mzee Jakaya alivyokuambia kwamba mimi wale vicheche kule nitapambana nao. Mimi nafikiri shughuli ni ya kwetu mimi na Madaraka kuhakikisha kwamba wale tausi hawaliwi kule. Vinginevyo kwa kweli mimi nishukuru sana kwa utashi uliokuwa nao wa kujenga Ikulu katika namna ya aina yake. Kwanza umetenga eneo kubwa sana, kama ambavyo Mheshimiwa Jakaya alipojenga Chuo Kikuu cha Dodoma. Naamini kwa miaka 300 ijayo hao viongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma hawatakuwa na malalamiko kuhusu eneo.
Na hakika kwa miaka 500 ijayo marais watakao kuja shida yao itakuwa sio eneo, maana eneo lipo la kutosha. Sasa nilisema niseme kwa kifupi, naomba iwe hivyo nisiendelee sana. Na kushukuru sana, Mungu akubariki sana. Eneo ni kubwa na umewakumbuka marais wako wenzako wote leo unapokuja kuweka jiwe la msingi katika eneo kubwa kiasi hiki, umewakumbuka wote. Mungu akubariki sana. Una utashi wa aina fulani mpaka na korona ikatukimbia. Asanteni sana, nisiendelee zaidi. Mungu ibariki Tanzania, Magufuli na marais wetu wote wastaafu. Asanteni sana.